Vita ilipofikia saizi, ndugu zanguni, ni pabaya sana, na mimi niliwaambia kwamba Marekani anatumia the old techniques, yani mifumo ama techniques za zamani sana, ujanja wa zamani sana wa kuongea hivi alafu anafanya hivi. Hiyo haiwezi kafanya, maana Iran wamejipanga zaidi ya miaka 23. Leo ni tarehe 28 ya mwezi wa tatu. Vita vilianza tarehe 28 mwezi wa pili. Saizi tuna mwezi mzima. Si kupenda kwa Marekani na Israeli kufika kwa huu muda, wamelazimishwa na nguvu ya kujidhatiti kwa Irani, na wenyewe imekuwa surprise. Hata wewe na mimi tunashangaa kwa nini Irani imefikisha mwezi mzima. Taarifa kutoka kwa jeshi ya Irani kupitia msemaji wao mkuu Ibrahim Zolfaghari anasema hivi: usiku wa jana kuamkia leo Jumamosi, wanajeshi wa Marekani wa Delta Force zaidi ya 50 wamekamatwa katika kisiwa cha Kharg wakiwa wanajiandaa kushuka ili waweze kutake over. Wengine wengi ni majeruhi na wamepelekwa hospitali kwa matibabu zaidi. Sasa tunamsubiria Trump aje kutuambia ni kweli ama ni uongo, ama Peter Hegseth ama Marco Rubio ama Angelina Jackson msemaji mkuu waje kutupingia kukanusha hii kauli, na sio ya kwanza. Wiki ya pili ya vita, wanajeshi 73 walikamatwa, tukasema ni old videos, old statement. Ibrahim Zolfaghari alisema tumekamata wanajeshi 73, tukasema ni uongo. Haya, jana usiku wa jana kuamkia leo wamekamatwa. Ndugu zanguni, hii vita ni ngumu sana kufika mpaka hapa tumepofika. Ni uwezo wa kujidhatiti wa serikali nchi ya Irani kushikamana na wananchi wake na serikali kwa pamoja. Israeli huko nilikwambia jana kuna upungufu mkubwa wa wanajeshi. Mji wa Golile saizi Hezbollah wamefika katikati, vifaru vya Israeli zaidi ya 15 chini saizi, chini saizi. Mashambulizi ya jana Irani amefanya Israeli ni hatari. Sasa kwa nini haya yote? Ni kwa sababu Mwirani alijiandaa, itafika siku ambapo patakuwa hakuna imani na huruma tena, ni kupiga ni kupige, piga ni kupige. Nilikwambia Muisraeli ameshambulia viwanda vya kufua chuma, ni kutaka kuharibu, na Mwirani anafanya the same same. Irani kwa kuivamia kwa njia ya chini ni ngumu sana kutokana na mazingira ya Irani. Geographical ya Irani ni mbaya sana. Mbali na hivyo, air defensive ya Irani is very strong. Walianza kujiandaa mwaka 2011 kwamba ili tuweze kuweza kufikia katika matakwa yetu ni lazima tuhakikishe ulinzi wa anga tunaufanya sisi, na ndio maana wakati wa vita ya 12 days, siku 12 za vita za mwaka jana mwezi wa 10, mwezi wa saba, Mwirani alikataa ofa kutoka kwa Mrasia, kwamba Mrasia alikuwa amemuomba Mwirani aweze kumchungia anga. Irani akasema no, tusaidieni mambo mengine ya kiintelijensia, lakini anga dadi tutalinda sisi wenyewe. Anga ya Irani inalindwa na Wairani wenyewe, ndio maana imekuwa ngumu sana. Tunaongelea saa hizi droni na ndege za kivita za Marekani, yaani kuchukua hizo droni za Lucas plus ndege za Marekani zinafika zaidi ya 25 saizi crash down, zilipigwa na Mwirani. Unazungumzia ndege za Israeli F-16 zaidi ya nne zilipigwa saizi. Unazungumzia meli ya kijeshi ya Marekani USNS AT8 class dry ship Ilipigwa $58 million chini. Sasa hii vita nikikwambia si kwamba eti ya mapendeleo, no, ni data zinakuja. Vita imefikia pabaya, ni swala la kuomba tu Mungu hii vita ishe, lakini tulipofikia ni pabaya. Ndio maana Trump anajichanganya kila siku. Kwa sababu gani? Taarifa anazozipata kwa makomando wake wa jeshi ni mbaya. Irani wana kauli moja, ni washindwe vita, ni washinde vita ama wauawe wote, ndio watakuwa wameshindwa. Otherwise hakuna story kama hizo. Ukimsikiliza Peter Hegseth, mshauri mkubwa wa Marekani wa Donald Trump, utasikia tumemaliza kila kitu, Irani hawana nguvu. Sasa Irani hawana nguvu, hii nguvu ambayo Irani anaifanya mpaka saa hizi, mpaka Mwisraeli anailalamikia Umoja wa Mataifa na UNICEF, Irani anaitoa wapi? Hezbollah huko wamechanganya huko Yemen usiku wa jana kuamkia leo, Irani imenasa vifaa vya kutoka Yemen, wameanza mashambulizo. Iraki wamesema wanasubiria sita Shawali wamalize, waanze kuvamia na wenyewe. Sasa imekuwa ni ngumu sana. Lazima tukubaliane kwamba vita imepofikia ni mbaya zaidi. Sasa wewe ukitaka uchambuzi wa kuibeba upande mmoja, shauri yako. Mimi nakuletea data. Irani inashambuliwa na nilikwambia jana walishambulia viwanda viwili vya kutengeneza chuma na makazi ya raia. Akasema atajibu kutokana na jinsi Israeli amefanya, na Irani inajibu kutokana na mapigo ambayo inapigwa. Sasa hii vita kwa nini Marekani amesimamisha? Amesimamisha kwa sababu ni miongoni mwa triki zake, ni miongoni mwa njia zake za ulaghai anazifanyaga ili kumduaza adui yake. Sasa hizo techniques zimesomwa ndani ya miaka 23. Nguvu ya Marekani iko wapi? Weakness ya Marekani iko wapi? Hakuna kitu kinachokosa weakness kiwe strong kiasi gani, lazima kuwe na madhaifu mahali ambapo hayo madhaifu yako ndio watu watakaotumia. Ukikumbuka maelezo ya waziri mstaafu mkuu wa Israeli Ehud Barak alisema hivi, tatizo la Marekani wanaanzaga mwanzo na nguvu, ikifika katikati wanasleki, wanapunguza nguvu. Na mbaya zaidi kwenye hii vita kuna hiyo mgongano wa kisiasa wa Democrat na Republic, kwamba kuna Trump anaenda kwa nguvu ya wingi wa baraza la maseneta, lakini si matakwa ya nchi kwenda kwenye vita. Haiwezekani Marekani iende saa hizi kufight masuala ya kufungua mfereji wa Hormuz, na kati before war mwezi wa pili ule mfereji ulikuwa ni bure. Kwa nini tutumie saa hizi 2 billions a day, bilioni 20, bilioni 2 ya Marekani kila siku inatumika? Kwa nini tuingie katika hiyo hasara? Pesa ambayo ingesaidia wanyonge wasiojiweza wanaishi Marekani, wengepeka hata kwenye masuala ya elimu, masuala ya science na masuala ya afya na masuala mengine ya infrastructure, maendeleo ya miundombinu, ile pesa ingesaidia. Sasa mgongano huo tayari inaidhoofisha nguvu ya Marekani kuweza kupambana seriously, kwa sababu kuna watu wengine huku wanapinga, wazazi ndio hao wanakuja, watoto wetu wanakufa kwenye vita ambao sio yao. Ndugu zanguni, hii ni vita, ni vita, sio masiara. Israeli yuko pakaliki, wanajeshi wamepungua, wanapungua kila siku. Hezbollah imeingia mpaka ndani saizi. Saizi wanaanza kufightia ndani ya Israeli Hezbollah. Sasa ndugu zanguni, mimi nawaletea taarifa ambazo kiukweli zitakufungua akili uweze kujua nini inaendelea. Hatuishi kwenye masuala ya uongo saizi, karne nyingine hii.